Na hapa jijini Nairobi kujadili maswala yanayohusu pendekezo la serikali la mfumo mpya wa ufadhili wa elimu vijana. Vijana hawa wanasema kuwa mtindo huu utaathiri zaidi familia za kipato cha chini katika kulipa karo. Wakiwakilisha kutoridhishwa kwao, vijana wanautaja mtindo huu mpya kuwa na upendeleo na kukosa wazi.
And so we'll take you, her.
You stop business at the Central Bank of Kenya and Times Towers.
So.
Need to bring young people together so that they can collect their voices and continue agitating for fair models, models that promote their education and the ones that are not punitive, and that promote actual development in this country.
We are the young people and we need our voices to be heard and also our opinions to be considered, because we actually wonder how representative this new funding model is, because we were never asked on what we want it to look like.
Inafaa ikuwe accessible education kama Article 47 venye tumeambiwa, free education and affordability and availability.
If I look at the number of youths that we are having discussions with and the percentage of them that say that that is not working for them. So really looking at the whole country, all the youths in the country, then how would you then say that that one will be supporting them?
Na viongozi mbalimbali kutoka Kenya na Uganda wamekutana.